Benki Kuu itatoa unafuu kwa benki za biashara kwa kupunguza kiwango cha kisheria cha amana ambacho benki na taasisi za fedha zinatakiwa kuweka Benki Kuu. Lakini nafuu hii itatolewa kwa benki ambayo itatoa mikopo kwa sekta ya kilimo na kwa shughuli ambazo zinaenda kukwamua sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo kufanya shughuli ambayo Benki Kuu inaridhia, Benki Kuu nayo na benki inayotoa huo mkopo itapaswa itoe huo mkopo kwa riba isiyozidi 10%. Benki inayotaka kutoa mkopo kwa zaidi ya 10% haitapewa huo unafuu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ina maana hizo benki zitatoa taarifa kwa Benki Kuu kuwa inapeleka mkopo kwa shughuli za kilimo na kuwa mkopo huu utaenda, hautatozwa riba kwa kuzidi 10%. Wao wataamua wenyewe kama anataka kupata hiyo nafuu atakuja, hataki kupata hiyo nafuu ataendelea. Hatua ya pili, Benki Kuu imeamua kulegeza masharti ya usajili wa mawakala wa benki. Kabla ya leo, ili mawakala waweze kusajiliwa walipaswa kuwa na angalau miezi 18 ya uzoefu. Wakili anapoomba kufanya biashara hiyo anapaswa kuwa na miezi 18 ya uzoefu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, miezi 18 ni mingi, na hao mawakala wanaziwezesha benki kuongeza uwezo wao wa ukusanyaji wa amana, deposit mobilization. Kadiri wanavyokuwa wengi na wameenea nchi nzima, ndivyo ambavyo uwezo wa mabenki kukusanya amana unavyoongezeka. Kwa hiyo sasa hivi tunalegeza hayo masharti ili waombaji waweze kusajiliwa kama wana kitambulisho cha taifa ama namba ya kitambulisho cha taifa, wataweza kusajiliwa. Kwa hiyo tunaondoa lile sharti la uzoefu wa miezi 18 ili mawakala wengi zaidi waweze kusajiliwa na benki ziweze kuwatumia katika ukusanyaji wa amana. Hatua ya tatu tunayo chukua ili kuzipa nafuu benki katika kupata pesa za kukopesha. Benki Kuu sasa inaweka ukomo wa riba kwenye akaunti za makampuni ya watoa huduma za fedha kwa njia za simu ya mikononi. Kabla ya hatua hii, makampuni yanapoweka pesa za watumiaji wa simu za mikononi benki, walikuwa wanazidai benki zitoe riba ya juu, na kwa sababu benki zilikuwa zinalipa riba ya juu sana, hiyo riba baadaye ndiyo inayopelekwa kwa wakopaji kwenye mabenki. Sasa hiyo tunaidhibiti. Benki Kuu inaweka ukomo wa kiwango cha riba kinachotolewa na benki za biashara Kwenye akaunti za makampuni yanayotoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mikononi. Riba itakayotolewa kwenye akaunti hii haitazidi riba itolewayo na benki husika katika amana za akiba, savings deposit rate, haitazidi hiyo. Na hatua hii kama nilivyosema, inalenga kupunguza gharama za upatikanaji wa fedha kwa benki zinazotumika kukopesha, na hiyo itachangia kupunguza riba za mikopo. Hatua ya nne ambayo Benki Kuu inachukua ni kuanzishwa kwa mfuko maalum wa kukopesha mabenki na taasisi za fedha ili ziweze kukopesha sekta binafsi. Benki Kuu imeanzisha mfuko maalum wenye thamani ya shilingi trilioni 1 ambao utatumika kukopesha mabenki na taasisi za fedha kwa riba ya 3% ili taasisi hizo ziweze kukopesha sekta binafsi. Benki zitakazofaidika na mfuko huu maalum zitatakiwa kukopesha sekta binafsi kwa kutoza riba isiyozidi 10%. Kutoza riba isiyozidi 10% kwa mwaka. Hii itaongeza ukwasi kwa mabenki na kupunguza riba za mikopo kwa sekta binafsi. Kwa hiyo benki yote ambayo itapenda kutumia mfuko huu maalum itabidi ikubaliane na Benki Kuu kuwa moja, pesa zitakazotokana na mfuko huu maalum zitaenda kukopesha sekta binafsi. Mbili, riba itakayotozwa haitazidi 10%. Ya tano ni kupunguza kiwango cha mitaji kinachotakiwa kuwekwa na benki za biashara kwa ajili ya kuweza kutoa mikopo. Benki Kuu imepunguza kiwango cha mtaji kinachotakiwa kuwekwa na benki za biashara kwa ajili ya kuweza kutoa mikopo. Hatua hii inalenga kutoa fursa kwa benki za biashara kutoa mikopo zaidi kwa sekta binafsi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo hii ni hatua ya tano. Sasa nirudi kwenye